Karibu tena part 2 Marafiki Station. Cha kufanya ni kusubscribe, usisahau kusubscribe sababu usipo subscribe huwezi ukajifunza tena kipindi kijacho, na pia hutoweza kunipa mimi moyo wa kuendelea kukufundisha wewe. Cha msingi una subscribe na tunaendelea part 2 kama inavyofuata. Leo tunataka tuzungumzie shortcut ambazo unaweza kuwa unazitumia kwenye hii simu, vitu vingi ambavyo watu wengi hawavijui. Cha kwanza, ukislide hivyo hapa tunawasha data, unawasha data. Hapa nimezima, hapa nimewasha. Ila pia kama nataka kuweka line zangu zote flight mode, unagusa kwenye hichi airplane. Hapa line haisomi, ndio maana unakuta alama inaonekana kule juu. Ila pia nataka kuiwasha, nagusa hapo, nakuwa nimewasha, line inasoma kule, unakuta 4G right inasoma. Ila pia hivyo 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 tuna slide hivi kuwasha wifi na kuzima wifi, kuzima bluetooth na kuwasha bluetooth, tunabonyeza hapo. Also vivyo hivyo mziki una play hapo. Kuongeza mwanga na kupunguza ni hapa. Kuongeza sauti na kupunguza ni hapa. Don't disturb ni hapa, night mode. Rotate ni hiyo hapo. Screen monitoring ni hii hapa, kama unataka kuunganisha na TV au kuunganisha na nini. Hii hapa tochi tunawashia hapa na kuzima tunazimia hapo. Hapa ni calculator, hapa ni kamera, hapa ni rekodi, hapa ni voice record. Hivi vingine hivi ni additional huwa tunaviongeza, ila unavyoinua simu unaweza usizione hizi alama, ila pia unaviongeza. Nitakuelekeza kwenye awamu hiyo ya tatu ambayo tutajifunza jinsi gani unaweza kuviongeza hivi ambavyo unavikuta hivi recording. Simu nyingi unakuta hazina hizi recording, hazina voice memo na baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa havipo. So kwenye awamu ya tatu tutajifunza zaidi jinsi gani unaweza ukatumia shortcut vizuri zaidi. Ila pia nataka nikufundishe kitu kingine ambacho unaweza ukakitumia kama shortcut. Ukitaka kuingia kwenye setting unabonyeza hivi, kama una haraka unaweza kubonyeza hivyo ukawasha data, ukawasha wifi, ukawasha bluetooth na ukatoka. Hivyo hivyo kwenye app yoyote unataka kuingia kwenye photo unaweza hivyo ikakuletea hivyo most recent favorite, au unataka kusearch picha. Hivyo hivyo kwenye app yoyote ukaingia kwa shortcut ya namna hiyo. Ila pia nataka nikufundishe ujanja kwa wewe mtumiaji wa iPhone, vitu ambavyo unatakiwa uvijue. Pia kwenye awamu ya tatu tutajifunza jinsi gani unaweza kudownload nyimbo kwenye simu ya iPhone, video na nyimbo aina yoyote unayotaka wewe. Ila pia leo nakufundisha tu unaweza kudownload audio kwa kupitia app ambayo wao wameipendekeza itumike, ambayo ukibonyeza tu kwenye App Store lazima utaikuta. Ukienda kwenye search watakuletea favorite ambayo ina downloadiwa sana, ambayo utaikuta iko namba 1, Audiomack. Audiomack utaibonyeza hiyo, then utainstall. Mimi sija install kwa sababu tayari natumia, kuna app ambazo nazitumia ku download video na nyimbo nyingine tofauti tofauti. So uta download Audiomack. Hiyo Audiomack itakusaidia wewe kusikiza nyimbo aina tofauti tofauti na kudownload nyimbo ambazo zitakuwa ziko offline, hata kama huna data muda huo unaweza kuzipata hizo nyimbo na ukasikiliza. So vivyo vivyo tunaendelea kujifunza taratibu, ila pia nakukumbusha tena kusubscribe hii channel ili uweze kujifunza mambo mengi zaidi na zaidi na zaidi. So